Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Nabii Ayubu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Ayubu alianza kusema, Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake, ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu. Nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema, nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Siku zangu hupita upesi kuliko chombo cha kufumia, nazo zapita pasipokuwa na matumaini. Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Neno la Bwana. Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao, huihesabu idadi za nyota, huzipa zote majina. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri.
19 na aya ya 22 hadi ya 23. Ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu, nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii, ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika Injili. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nilijifanya mtumwa wa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili nipate wanyonge. Nimekuwa hali zote